Kutazama taarifa za KTN leo weekend, tuelekee kule Nakuru ambapo taarifa ya tanzia, watu wanne wamefyatuliwa risasi akiwemo mwanafunzi wa kidato cha pili kufuatia shambulizi la maafisa wa KWS katika eneo la Barut, kaunti ya Nakuru. Inaarifiwa maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS huko Barut walitekeleza haya wakati wa msako dhidi ya wavuvi haramu uliodaiwa kufanyika katika ziwa Nakuru. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro na taarifa hiyo kwa kina.
Hali ya mshike mshike ilitanda sehemu ya Barut kati ya wenyeji na maafisa wa KWS. Tukio hili limezua maandamano huku wenyeji wakidai kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa maafisa hao wanaodaiwa kuwavamia kwa kuwafyatulia risasi.
Kwa tumekaa hapo nje kwa gate na marafiki zangu. Kidogo hivi cruiser ikakuja mbili za ma game park. Wakakuja na fujo. Sasa mimi nikaamua niingie ndani kwa sababu hiyo furugu, wakikuja hivyo tunajua tu ni kubaya.
Naingia kwa nyumba, wakikupata na mzee na watoto na vijana wanaanza kukupiga, wakisema wanatafuta vitu za magendo. Magendo ni samaki na masamaki natoka kwa mashamba yetu.
Beatrice Achieng anaeleza jinsi mwanaye wa miaka 15 Barack Obama alikuwa nje ya nyumba pindi tu maafisa walifika na kuzua vurugu kwa kufyatua risasi.
Kijana wangu alikuwa amekaa hapo kwa mawe hapo nje. Kukaa nje akaona kama sasa huyu polisi sasa amejikaza kupiga risasi kabisa. Akaruka kutoka huko akakuja huku. Sasa alikuwa ananikujia huku ndiye alikuja ingie kwa ploti. Kuingia kwa ploti kufika kwa gate hivi ndiye akapigwa risasi. Mtoto akaanguka chini. Akaniambia, mama, mama mimi nakufa, tafadhali itapikiwa nipeleke hospitali. Nikauliza mtoto wangu umegongwa, dakika kidogo tena na tena mtoto mwingine tena amegongwa.
Hawataki kuona kijana wowote, hawataki kuona kijana wowote. Mimi kupita kwa barabara hivi wamenishika, ndio hawa washanigonga. Hebu ona, ona, si unaona ni alama hii. Haya ndio ingine. Ndio ingine hapo hivi na bado ndio ingine iko hapa hivi. Kunigonga tu, yani mpaka wananikunyisha kwa maji. Yani wakipata kijana wowote wanampiga. Sasa wanampigia nini? Tunapigiwa nini?
Akizungumza kutoka kitanda cha hospitali, Alvin Williams anaeleza alivyopigwa risasi katika juhudi za kuwakataza maafisa dhidi ya kumdhulumu mwanamke mmoja eneo hilo.
Sasa mimi nikateremka lake kuangalia maji pemefika. Wakati nilikuwa kwa barabara nikakutana na rafiki yangu Diki. Akasema wamepigwa na askari na alipigwa na marungu, alipigwa mdomo na alipigwa bao ya mguu.
Damaris Huro ambaye pia ni mkazi eneo hili anaeleza maafisa walivyovamia makazi yake kwa risasi na kupelekea maafa ya bata wake. Kwenye lango lake la chuma kuna tundu ya risasi ambayo ni matokeo ya ufyatuliaji kiholela na maafisa wa KWS.
Sasa kama ni hii mashamba kijana magekibisho manaingia mashamba. Mahindi na fujo, maharagwe na fujo. Sasa mimi ni mgeni ya nani? Na mimi ni mzee kusema ukweli. Na watoto wangu hawana kazi. Mimi ndio ninajisimamia na kabata yangu.
Afisa mkuu wa uuguzi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, Afaxad Kemboi, amethibitisha kuwa wagonjwa wawili watapokea upasuaji kuondoa risasi huku watatu wakisazwa majeraha ya risasi.
All the four patients are currently in our wards. They are stable. Two are to be taken for theater in the course of the day after stabilizing them for removal of the bullets. The other two are being managed at the ward level and they are stable.
Innocent Ogaro, KTN News.